Habari gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video hii ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady Princess Tiffah. Kwenye video hii mtoto huyu ameonyesha umahiri mkubwa sana wa kumfanyia tathmini mama yake mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady, moja kati ya watu ambao wameweza kutembelea makao makuu ya chuo cha Brooklyn City nchini Afrika Kusini ambacho Zari the Boss Lady alianzisha pamoja na mme wake, marehemu mme wake Ivan Zedoni, na kumfanyia tathmini mama yake. Mtoto huyu ameweza kumfanyia tathmini mama yake juu ya uendeshaji wa chuo hiki. Ni video ambayo Tiffah anajaribu kumhoji mama yake kuhusu uendeshaji wa chuo hiki. Video yenyewe ni hii hapa.
You are great and you've all been amazing.
Thank you, ma'am.
And you've been sitting here for 16 years.
Yes, ma'am.
In this time, you've been working hard.
Yes, ma'am.
That's how you earn the money.
Thank you, ma'am. I appreciate.
And you will get rich one day. And I am telling you this, and you'll get lucky.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. I appreciate that. I receive it. Thank you.
Name?
Zarina Hassan.
Please spell that.
Zarina
Z A R
H,
N A.
ma'am.
Hassan, right?
Yes, ma'am.
Should I skip it?
You can skip that part.
Well, it was very precious.
Thank you so much, ma'am.
One more thing.
Yes, ma'am.
Do you have your daily reports?
We do daily reports and then we do weekly reports and then we compile them into annual reports.
Do you have your report card yet?
Yes, we do.
Or you're about to get it this year?
No, we are about to get one. We just opened.
Okay, thank you.
Yes, ma'am.
You're about to get one, right?
Thank you, ma'am. Yes, ma'am.
Nafikiria umeweza kuitazama video hii, video ambayo inamuonyesha Tiffah akifanya mahojiano na mama yake mzazi, akimfanyia tathmini mama yake mzazi Zari the Boss Lady. Ni video ambayo imeenda viral kinoma noma, na maoni ya wadau mbalimbali wamekuja kuandika wakimpongeza Tiffah, ukimwambia kiukweli amefanya jambo kubwa sana, amefanya jambo ni jambo ambalo sio unaweza ukaamka tu ukalifanya. Ni jambo ambalo inatakiwa uwe na EQ kubwa sana. Sasa Zari the Boss Lady na mwanae baada ya kuposti video hii, walimwengu na wao pia wameweza kuandika maoni yao mengi sana. Kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba she is a good mother, akaweka emoji za makopakopa. Hicho jamani, ni big idea. Lakini well done Tiffah, lakini congratulations Zari the Boss Lady, umekuza, yuko vizuri huyu mtoto, lakini hapo hamna kitu, maneno nilani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika Zari the Boss Lady atabaki kuwa mama bora. Hakika Zari the Boss Lady atabaki kuwa mama bora. Yaani Zari ni moja kati ya wanawake ambao wanasifiwa kuwa ni wamama bora sana. Pamoja na matukio haya ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyafanya na wanaye kipenzi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba da, mtoto kazaliwa, tunamuona sasa hivi anaongea vitu hatuelewi, tutafute sana hela. Mtoto amezaliwa tunamuona, lakini sasa hivi anaongea vitu ambavyo hatuvielewi. Napaswa tutafute sana pesa, tutafute sana maokoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni furaha sana mama ukiona binti yako anakuwa kwa kasi.
Mrembo, mwelewa, mwenye akili ambayo anaweza kabisa kuwa mahali anaenda. Mungu atutunzie binti zetu wasili wetu. Mwenyezi Mungu inapaswa atunzie binti, lakini da, hakika mtoto anazungumza kitu ambacho sielewi jamani. Zari is a boss lady white party. Zari is a boss lady white party. Angekuwa saizi angekuwa mkubwa sema ujana tu, lakini wow is a special, I'm specialist. Huyu hapa akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba haya bwana, wewe tutukane tu, maana sisi hatuelewi, no sense. Umbea tunaupenda, lakini lugha imeshatushinda. Umbea wanaupenda, lakini lugha imewashinda. Baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali wakizungumzia moja ya video hii ambayo inamwonyesha Zarina na mwanae akimfanyia TATHIMINI Zari the Boss Lady. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.